Bunge kumekucha, na kama kawaida yetu sisi kukuletea wewe habari moja kwa moja bila kupoa. Yani channel yetu haitokuja kukaa kupoa, yani ipoe tu, siletewe habari. We, na kati mambo ni yapendayo kila siku yanazidi kutokea Instagram. Sikia, ngoja nikupe habari ya Hamisa kama ulikosa kwenye Insta story ya East. Yani namaanisha kama unakuwa unakosa Insta story za East nyingi zinakuwa zinakupita, hakikisha unapitia YouTube kwa sababu ni story zile zile ndio nakuja kuzidadafua na kuziweka YouTube. Insta huwa inapita na si unajua muda ukipita unakuwa na wewe umepitwa na jambo. Sasa ili usipitwe, hakikisha una subscribe katika channel ya Original East Media, lakini pia unaweka notification yako on ili kuweza kupata ile habari. We just angalia tu kakichwa ka habari, kama unaona kana kuhusu basi bonyeza, alafu kaa pamoja na sisi. Kwa stori ya Hamisa bana, imekuwa na mambo mengi kidogo, kwa sababu kuna watu walikuja DM kuuliza kwamba oh, Hamisa mbona yupo, Hamisa anafanya hichi. Kilichonichekesha ni ile habari ya kuambiwa Hamisa ana mimba. Guys, let me tell you something. Hamisa amekuwa kimya kwa sababu ana mambo yake. This girl is smart. Katika wadangaji smart Tanzania, Hamisa ni smart my dear. Eh? Hawezi tu kucheza cheza akatoka akapata mimba huko lisiloeleweka. Si mnanielewa? Hamisa hana mimba kabisa. Ako anafanya mambo yake tu chini kwa chini. Hapa leo nakuja kukuletea habari ya Hamisa pamoja na vichwa vyake vitatu vinavyocheza vizuri kabisa karata, ambapo anahakikisha kama kupata mkwanja ana mkwanja wa kutosha. Upo. Kuna kichwa kinaitwa Abdul. Abdul bwana huyu unaambiwa ni mtoto wa mama. Mtoto wa mama mwenyewe tena. Amekufa ameoza kwa Bi Hamisa. Utamwambia nini? Anahonga bla kama yani hapo sasa. Alafu wote ni marafiki na wote wanacheza sehemu moja. Labda sisi ndio tuje tuwafumbue macho kwamba wanacheza sehemu moja, lakini mmoja anashinda na mwenzie sehemu nyingine na mwenzie anashinda na mwenzie sehemu nyingine. Yani kila mtu anashinda kwa wakati wake na anashinda mechi zake. Upo endelea kulala, unadanga huku unanunua pochi za Gucci. Kuna kichwa kingine kinaitwa Mudrik, sijui Mukrim, sijui kitu gani. Mimi najua kaka Mudi katurahisishia East, anamuita kaka Mudi. Kaka Mudi naye yupo humo humo, lakini wanashinda sehemu moja inaitwa The Uncles. Hapo Mikocheni sijui wapi ndio wanaposhinda hapo, na watu wanawaona. Kama ulikuwa unatembelea ukurasa wa East basi utakuwa unakielewa kitu ninachokisema. Lakini wa mwisho huyu mwingine anaitwa Nicholas Mushi. Unaambiwa huyo Mushi ndio aliyelipia ile show ya Fally Ipupa kuanzia Hamisa mwenyewe, anakuja hao sijui akina Mwijaku sijui nani. Ukiangalia mke wa Mwijaku, familia nzima ya Mobeto iliyoingia, yani timu nzima ya Mobeto iliyoingia mule ndani ililipiwa na yule kaka. He! Ukiangalia sana maisha ya Mobeto unaweza ukasema wewe dada una gundu. Unashangaa mbona mwenzako anaweza kufanikiwa kiasi hichi? Yaani danga linatoa hela na kati wewe unadanga hata 100 hujawahi kupewa. Shoga kaoge na chumvi ya nani? Chumvi ya baharini ile chumvi ya mawe ya bahari, oga. Hebu jitakase kidogo kujitoa nongwa. Na unaambiwa kutokana na mambo yake hayo anayoyafanya Bi Hamisa, ndio maana hata asipofanya kazi za kawaida hizi unazomuona wewe kwenye fashion sijui nini, sio shida zake. Sio shida zake. Yaani shida utakuwa nazo wewe, mtoto watu anapepea tu kama hivi, yani tunabaki tunamwangalia, saizi yuko wapi? Kumbe mwenzako yupo huko kwenye habari za ufukweni, yani anaongelea ufukweni Zanzibar, sijui Sea Cliff, sijui wapi. Mnabaki kusema hana mimba, hana mimba jamani, mtoto wa watu ana enjoy maisha na vitoto vyake kule, lakini vinampa hela chafu. Hapo unabaki wewe tu, kazi kwako msabazi.
Na ndio maana unaambiwa hashoboki na kina habari za kina Vunja Bei, sijui hashoboki na sijui ile co-parenting ya baby mama sijui na Diamond, sijui co-parent sijui ya kina Majizo. Ye hana muda, hana habari, kwa sababu anajua to fight, yani apate hela yake kivipi, afanyie nini, na unaambiwa ni ana hela chafu. Ukizingatia basi na kale kashepu we Hamisa Mobetto, hem tuambie basi kamganga kako ulikoenda shoga, na wenzako nako waende. Ha, sio mjini wanachina wanakuja siku mbili, kesho siku ya tatu wameshapauka. Mambo gani hayo? Na pia ukiachana na habari za kudanga hapa na pale kwa hao watu watatu na vichwa tofauti tofauti actually ambavyo hatumfahamu, tunaambiwa Hamisa anapata hela kutokana na ufadhili wake mbalimbali kutoka kwa makampuni tofauti tofauti, lakini pia pesa yake nyingine inatoka kwenye matangazo mbalimbali ya Instagram anayoyafanya, hivyo basi kumzidishia kipato. Lakini pia usishangae wala ukataharuki kwa nini huyu dada ana pesa, ni kwa sababu pia anamiliki Mobeto Style, duka lake hili ambalo halijawahi kushuka, kila siku lipo vitambaa sijui nini anauza. Hamisa sio mbabaishaji. What I like about her, she's a fighter. Ha entertain drama, yani you don't give her money, anaendelea na maisha yake, ana fight. Sio mnanielewa, mtaishia huko, sio anatoka na Rick Ross, sio anatoka na nani, sio anatoka na nani. Yani hiyo ni kwenu, mtajua nyie. She doesn't entertain drama. Drama wanazijua hao wengine, hao machawa chawa. Yeye ndo anatunza chawa, yani chawa yeye ndo anamtunza. Sio mnanielewa? Kawaida yake kutafuta opportunities, kama mnakumbuka ile ya nani ya Fally Ipupa pale jukwaani, naye alimtia aibu jamani. Mbona kitu cha ajabu kile. Hivi mnakikumbuka ndugu zangu? Basi tuko pamoja Original East, sisi pamoja na ninyi. Drop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa nzuri kabisa inayokuletea taarifa mbalimbali. Na hakikisha kama umekosa kupitia Insta story ya East pale Instagram, hakikisha unakuja YouTube kwa kuandika Original East Media ili uendelee kupata habari kamili. Kusubscribe tu haitoshi, weka notification on ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapopost habari mpya, kwa sababu hapa sisi ndo kiwanda cha umbea upo. Na nikutakie jioni njema, kwa sababu mimi bila wewe haki sifai, lakini wewe pia bila mimi najua hufai. Ndio maana upo hapa kwenye channel kila siku kwa kusikiliza habari na mambo mapya yanayoendelea katika dunia ya umbea. Jina langu ni DDEE. Hayo ndio maisha bwana, bila umbea hapa tutaishije unadhani?